Habari.
Habari. Habari. Karibu kwenye sinema ya karatasi. Mimi na timu yangu tuliunda hii.
1, 2, 3. Tiketi tatu tafadhali.
Hiyo itakuwa $10. Hapana, hapana, hapana. Karatasi ya maboksi tu.
Ah, nina wazo.
Ninapenda kuchora.
Oh, una kipaji. Asante.
Asante.
Wakati wa mapumziko.
Pata bisi safi na zenye afya.
Habari.
Habari, leo ungependa nini?
Naomba bisi ndogo moja kwa ajili yangu. Mimi pia, na mimi nitachukua kubwa. Nina pesa. 1, 2, 3, 4, 5, 15.
Wow! Asante sana. Jambo la kuvutia kuhusu bisi. Bisi zina zaidi ya miaka 5,000 zilipatikana New Mexico. Iliweza kutumika kama chakula na pia mapambo. Na ustaarabu wa kale ambao walivaa shanga za bisi kwa sherehe.
Asante.
Karibu.
Habari. Tiketi zako. Sawa. Vizuri.
Nina moja pia.
Sawa. Namba ya chumba chako ni 5. Unaweza kwenda sasa. Wewe subiri kidogo. Nini? Kuleta chakula chako hakuruhusiwi. Chakula cha kadi tu ndicho kinachoruhusiwa katika sinema yetu ya kadi. Pipi ni mbaya kwa afya yako na meno yako.
Lopol, sitafanya hivi tena. Naweza kwenda sasa.
Ndiyo, sasa unaweza.
Eva, Alice, subiri mimi tafadhali. Wasichana, kwa nini hamkunisubiri? Njoo Dasha, filamu inaanza.
Samahani. Tafadhali, sioni chochote.
Haupasi kuja kwenye sinema ukiwa na nywele ndefu sana. Itazuia mtazamo kwa watu waliokaa nyuma yako.
Hii mapambo ya kadi ndefu sana. Siwezi kuona.
Wacha tuifanye fupi kidogo. Sasa wageni wana mtazamo bora zaidi. Inachukiza. Chakula cha kadi hakikusudiwi kuliwa. Alice, Dasha, nitatafuta kitu kinachoweza kuliwa zaidi kuliko hiki.
Okay.
Watu njuni nami. Mlango 5, mlango 4, mlango namba 3, mlango namba 2 na 1. Oh, angalia tu sanaa hii ya kadi. Ni wakati wa kuchukua vitafunio kwa ajili yangu na wasichana. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inanukia vizuri. Inaonekana karibu kama ya kweli. Wasichana watapendezwa. Nadhani ni hii.
Neno dinosaur linatoka kwa maneno ya Kigiriki yanayomaanisha mjusi wa kutisha. Waliishi wakati wa enzi ya Mesozoic ambayo imegawanywa katika vipindi vya Triassic, Jurassic na Cretaceous.
Hii siyo filamu yangu jamani. Nini? Ni nini hicho?
Hi, hello, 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 hello.
Saidieni. Lopana, chakula changu. Je, ilikuwa namba 4? Au namba 5? Ndio, nadhani ilikuwa 6.
Roboti zinaweza kuwa ndogo kama chembe ya vumbi au kubwa kama gari. Baadhi ya roboti zinaweza kujifunza kutokana na uzoefu wao, uwezo unaoitwa akili bandia.
Hii ni sinema gani? Sinema kuhusu roboti za kadibodi? Hii si sinema yangu.
Ah, nahitaji kwenda chooni. Nishikie hii, nitarudi.
Hapo.
Harakisha!
Vyoo ni kwa ajili ya matembezi ya haraka tu, sio kwa kurekodi au kucheza na simu.
Tafadhali harakisha.
Nimesikia kitu.
Jina Labubu lilipewa kwa sababu ya ucheshi wake na sauti inayotamkika kwa urahisi ili kufanana na tabia ya kipekee ya mhusika. Labubu ni mhusika wa kike.
Oh jamani.
Hi.
Hii ni sinema gani?
Hii si sinema yangu.
Dasha, ni wewe.
Yeah. Eva. Eva, umekuwa wapi muda wote huu?
Dasha, hutakiamini. Nilipotea na nikasahau namba ya chumba chetu.
Eva, nafikiri ni mlango huu namba 2.
Sawa, twende.
Huh?
Hii si sinema yetu, Dasha.
Ndiyo, sinema hii ni kuhusu watoto wachanga.
Huh?
Dasha, chukua popcorn yako. Dasha yuko wapi?
Dasha.
Na Eva? Wako wapi? Sinema imekwisha.
Dasha, nafikiri namba ya chumba chetu ni 5.
Eva, Dasha mmekuwa wapi? Sinema imekwisha.
Ni hadithi ndefu, Alice. Tutakuambia siku nyingine. Tuende sasa.
Habari, karibu kwenye duka langu la ice cream ya kadibodi.
Wasichana, hebu pate ice cream ya kadibodi.
Hapana. Lahasha, Dasha. Sipendi sana chakula cha kadibodi.
Ungependa nini?
Hii, hii na hii moja. Hii shafu.
Nilikuambia Dasha, chakula cha kadibodi hakikusudiwi kuliwa. Unajua wasichana, sinema ya kadibodi ilikuwa ya kufurahisha, lakini hatukukaa pamoja kwa sababu tulikuwa tunasahau namba ya chumba chetu.
Hata sehemu ya kuvutia kama hii, ni muhimu kukaa pamoja na kufuata sheria.
Tuangaliana.